Ya Tanga katika uchumi wa mkoa wa Tanga na uchumi wa taifa letu. Kama mnavyokumbuka, mwaka huu mamlaka ya mapato mkoa wa Tanga ndiyo imeongoza ukusanyaji wa mapato hapa nchini kwa kigezo cha asilimia, ikiwa imeshika namba moja, lakini pia jiji letu la Tanga ndio limekuwa jiji la kwanza kwa ukusanyaji wa mapato Tanzania kwa mwaka wa fedha 2021/22 uliomalizika tarehe 30 mwezi wa 6 2022. Hizo mamlaka mbili, hiyo mamlaka ya mapato na halmashauri ya jiji la Tanga, wameongoza na kiwango chao kimeongezeka ni kwa sababu ya mchango mkubwa waliopata kutoka bandari ya Tanga. Mwaka huu bandari ya Tanga shehena imeongezeka kulinganisha na miaka ya nyuma, na hii imeongezeka kutokana na uwekezaji mkubwa wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uwekezaji hapa tumewekeza serikali zaidi ya shilingi milioni 420. Leo matunda yanaanza kurudi, na hapa hatujafikia hata robo ya shehena ambayo tukimaliza uwezo wa bandari hii utakuwa nao. Uwezo wa bandari huu kwa sasa ni kupokea tani 700,000 kwa mwaka, lakini tukimaliza mwezi Novemba mwaka huu bandari hii itakuwa na uwezo wa kupokea na kupitisha shehena zaidi ya tani milioni 3. Kwa hiyo mapato yataongezeka zaidi, uchumi kwa watu wa Tanga utaongezeka zaidi, lakini uchumi wa taifa letu utaongezeka zaidi. Wito wangu wa kwanza kwa wafanyabiashara wote ambao walikuwa na hofu au walikimbia kutumia bandari hii ya Tanga kwa sababu ya gharama kubwa hapo nyuma, sasa hivi mbaki hiyo ni historia. Gharama zimepungua, na ile gharama ya kusogeza mzigo kutoka kwenye kina kirefu kuleta huku tumeiondoa ya dola 1.3 kwa tani, haipo tena, sasa hivi ni sifuri. Kwa hiyo hii bandari sasa hivi ndio bandari yenye gharama ndogo kuliko bandari yoyote hapa nchini au Afrika Mashariki, lakini pia ni bandari ambayo ukishusha mzigo wako hapa ni kufikisha nchi za SADC ni rahisi, ni karibu, hakuna maforeni, lakini pia hata kufikisha nchi za Rwanda, Burundi, Uganda ni rahisi zaidi kuliko kutumia bandari zingine za Afrika Mashariki badala ya kutumia bandari. Kwa hiyo wito wangu na maelekezo yangu kwa mkandarasi, bandari hii ilikuwa amalize kazi mwezi wa 10, atukabidhi kazi, lakini ameomba muda tumuongeze mpaka mwezi wa 11. Kwa hiyo mwezi huo serikali imemkubalia, lakini hatutaongeza tena muda baada ya hapo, kwa sababu amenihakikishia meneja wa bandari ambaye ni msimamizi anayetuwakilisha serikali katika kusimamia mradi huu. Amesema mkandarasi amejihakikishia hilo na ameniomba kwamba nimwambie Mheshimiwa Rais apange ratiba zake vizuri mwezi Disemba, mwezi wa 12 aje mkoani Tanga. Tanga tuna jambo letu kubwa kwa ajili ya kuzindua bandari.
Mradi wetu baada ya kuongezwa zile siku 45 kwamba utakamilika tarehe 28 mwezi Novemba, na mpaka hapa tunapoongea muda huu kwamba mradi umefikia asilimia 60. Ni matarajio yetu kwamba hakutakuwa na ongezeko tena la muda kwa mkandarasi, tutaweza kupokea mita zote zile 450 na kuweza kuhudumia meli kama tulivyopanga. Mmemsikia hapo mkuu wa mkoa alivyozungumza kwa hizo mita zote 450 tutaweza kuhudumia mpaka tani milioni 3. Meli zenye urefu wa mita 220 mbili zitaweza kukaa kwa wakati mmoja na kuweza kuhudumia meli kubwa. Kwa hiyo.